Ombi langu kwenu na saha yangu kwenu, jengo litakapomalizika baada ya kuwekwa umeme na maji, naomba lihamiwe na kazi ziendelee kwenye jengo lile. Mambo mengine haya yatafuata baada ya halmashauri kuhamia huko ndani. Haya mengine yatakuja baadaye. Kwa hiyo muhimu jengo likamilike, litumiwe. Hizi fedha mlizoomba tunakwenda kuangalia matumizi yake, uhalali wake, na ikiwezekana basi tutazileta, lakini kwanza jengo litumike, alafu ndiyo tutaona mengine. Ndugu zangu, alipokuwa anazungumza waziri hapa alisema mmenipatia mimi na msafara wangu zawadi ya korosho. Tunashukuru sana kwa zawadi ya korosho, na ningeshangaa kuja Mtwara, kuja Newala nisiondoke na magunia ya korosho. Sasa tunawashukuru sana kwa zawadi hiyo. Natambua kwamba msimu wa mavuno kwa mwaka huu unaanza kwenye tarehe 20 na mwezi huu. Kwa hiyo korosho hizi najua ni zile za grade 1 zilizofichwa, hazikwenda kwenye soko, ndizo hizi nimepewa na mie, na washukuru sana. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo mafupi, nihitimishe kwa kutoa wito kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata mpaka vijijini kujielekeza kwenye kutatua kero za wananchi. Kero hizi nyingi zao zingetatuka kama viongozi katika ngazi hizi mngeshuka chini kusikiliza wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana mshuke chini kusikiliza wananchi. Wananchi ndio waliotuweka hapa na kazi yetu ni kusikiliza wao. Kwa hiyo niwaombe sana mwende chini kusikiliza wananchi, na mtakapokwenda chini ndipo mtakapobaini yale mambo ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo ndugu zangu sana niwaombe mchape kazi. Nendeni mchape kazi kama serikali kuu tunavyofanya. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu na Mwenyezi Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana wananewala, asante.